Lakini quality of process, ule mchakato, ubora wa ule mchakato ambao unapelekea mpaka hiyo kazi ifanyikane. Lakini quality of organization, how you organize, eh? Ubora katika kuorganize yale mambo. Wajua kama hukuorganize mambo vizuri, result yake inakuwa huwezi kupata kitu bora. Lakini quality of people, we mwenyewe jiangalie, uko bora? Wajijua bwana kwamba mie hapa haya tuna na mimi kwenye mkumbo na watu, basi twendeni. Lakini kama uko vizuri wajua kwamba na mimi hapa.
Haya, tumesema challenge ya mwanzo ni communication barrier. Communication barrier kwa vipi? Kwamba wakati tunatekeleza miradi kuna hawa stakeholders ambao tunakuwa tuna share ama community au donors wetu, lakini pia wale katika staff ambao tunashirikiana katika kutekeleza miradi. Kwa hivyo kunakuwa kuna matatizo ya communication.
Mashirikiano. Kwa mfano ndio kama hivyo tunataka kufanya kazi, kwa mfano mradi wetu huu wa GBV. Kwa hiyo tunafanya kazi pengine na kamati za GBV za wilaya, pengine tunafanya kazi na wizara zile pale na sasa, lakini kwamba yale mashirikiano yao in case kwamba pengine umekwenda unataka data, mrundikano wa majukumu kwa mfanyakazi mmoja katika taasisi, pengine kwamba pengine ndio kama hivyo kuna miradi minne, kwa hiyo majukumu yote pengine katika miradi yote minne anafanya mtu mmoja. Lakini pia ya mwisho tukasema, na hasa kwa upande wetu hapa TAMWA tulijiangalia sana sisi wenyewe, tukasema ucheleweshwaji wa marejesho.